Bwana asifiwe. Mimi naitwa Monica Ivira. Nilikuja hii kanisa, niko na testimony mingi. Kwanza ya mwaka hii nikisema hiyo hata ndio moto sana. Wacha niseme ya mwaka huu kwanza. Nilikuwa ninasumbuliwa sana na msichana wangu. Alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anakunywa pombe, ananisumbua, ananisumbua. Nikasema sasa huyu msichana wangu nitafanya namna gani? Ni kitu ya kwanza ikakuja, kwanza niende polisi nimustaki, na unajua polisi kitu ya kwanza wanataka money. Nikapanga pesa 10,000. Nikapigia OCS nikamwambia niko na 10,000 hapa na ninataka ushike huyu msichana wangu umuingize kwa jela. Akaniambia Monica, ni nini inakusumbua? Nikamwambia hivyo ndivyo ninataka. Sasa pastor akakuja, rafiki yangu hapa, akaniambia nikamwelezea nikamwambia msichana wangu ananisumbua mpaka nimepeana pesa ashikwe, na tayari msichana wangu tuko naye hapa, ni yeye amekuja amenibeba. Nikamwambia ninataka ashikwe na tayari nimepeana pesa, sitaki kuambiwa kitu kingine juu nimejaribu, nimejaribu sijui akakosa kusikia. Akaniambia pana, utafanya jambo, tanunua soda ziende pale kanisani ziombewe, alafu nawe uwapelekee vile unawapelekagia vitu. Tuko naye hapa. Nikasafanya hivyo, nikapatia, nikamwambia enda ununue soda hivyo hivyo, akaniletea soda zikiombewa, nikapeleka. Saa hii hata ile sasa nitasema namna gani? Kukunywa soda siku ya kwanza, Wambui ndio huyo, hataki pombe, hakuli pombe. Sasa tunaenda Mombasa. Sasa ni Mungu akasaidia hapo ya kunywa pombe, ako tu kwa nyumba, hataki pombe, hataki pombe. Sasa nikamwambia hapo nataka tuende Mombasa, nikampigia simu, nataka tuende Mombasa. Tukienda Mombasa, kufika Mombasa tuna kwenda kununua kagari hivyo, hata kagari tumekuja nao hapa. Nikamwambia hapo pewa white, lete. Nikawapeleka kwa hotel, tukinunua gari nikawapeleka kwa hotel, nikamwambia sasa tutasherekea. Wambui pewa pombe. Muuzaji akakuja, nikamwambia mimi niletee White Cap. Wambui mletee. Ni mimi nasema sasa. Wambui mletee Pilsner. Akasema Kwanza alifanya hivi. Sitaki pombe. Nikasema mtoto wangu Joanta akanifanya, akanigusa. Nikasema umeona? Hataki hata pombe na ni mimi ninamnunulia. Umeona hiyo ni kali mama Mange. Ni mimi namnunulia na anasema hata juu ya ile kuobewa. Hata sasa tuko naye hapa. Hiyo ni moja. Ingine niseme ile ya dada yangu. Ile ya dada yangu tulikuwa kanisa pale, mama Mange akanipigia simu akaniambia kuna watu wanaoshwa mguu huko kwetu kanisani. Mimi sikuwa na pesa hata nini. Nilikuwa kwa dada yangu hapo akiwa mgonjwa sana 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 sana. Nikamwambia mimi nataka kesho, mama Mange amenipigia na ananiambia niende kanisani nikaoshwe mguu, lakini nitaenda tu. Haya, akanipatia 500. Yeye ndiye alikuwa na pesa, mimi sikuwa na pesa saa hiyo. Akanipatia 500. Nikapanda basi. Basi inaendaga huko Matusi. Tulikuwa na kanisa pale chini Makongeni. Tukaoshwa miguu, tukaoshwa miguu, tukaombewa. Wale walikuwaga siku hiyo wanajua. Tukaoshwa miguu, tukaombewa. Nikakaa chini tu pale. Kukaa chini pale, mtoto wangu alikuwa mdogo sana, Joanta alikuwa sijui miaka ngapi. Alitolewa socks. Mimi sikuwa hata na handkerchief, nilikuwa na kibeti na sikuwa hata na handkerchief. Joanta akaenda pale wanaombewa watoto, wakaoshwa, naye akaniletea socks zake nimwekee juu ataingizwa kwa maji. Mimi nikaweka socks kwa kibeti yangu. Tukimaliza kuombewa nikakumbuka, ui, kumbe niliacha dada yangu hapo kwa kiti akikaa tu ni mgonjwa. Mimi nikachukua ile socks. Nikakuja, bibi ya pastor ndiye alikuwa hapa. Nikakuja hata wale hawajui nafanya nini, nikaweka ile kitambaa, ile socks pa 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 mara saba. Nikaenda pale chini, nikakaa chini, nikachukua kibeti, nikaweka nini hiyo socks hapo. Sasa tukimaliza kuombewa tukaambiwa tuende nyumbani. Mimi Tukitoka hivyo ni Mama Mage ni rafiki yangu sana. Nikamwambia, "Woi Mama Mage, mimi hata sitakaa kwako, wacha tu niende." Nikapanda Nissan hapo mpaka kwetu. Kufika kwetu nilikuwa nimechelewa, sijui nimechelewa wapi hapo kwa barabara nikitembea hivi mpaka Kasarani. Nikafika nikakuta dada yangu pale, nimemwacha tu akilala hivyo. Mnajua vile watu wa kansa wanakuwa wanaisha kabisa, ni ngozi tu anakaa hivyo. Nikamwambia, ule uko hapa tu? Nikafungua kibeti yangu, niko kwa mlango, nikafungua kibeti yangu, nikamshika miguu hapo, 1 2 3 4 5 6 7. Nikasema amen katika jina la Yesu. Sasa nikaenda na hapo jikoni. Sasa alikuwa anaishi one bedroom. Nikaenda na hapo jikoni. Kwenda na hapo jikoni nikasikia, nikitoka na hapo jikoni nikatoka nikaenda pale kwa kiti. Kwenda pale kwa kiti nikaanza kushika TV hivi nifungulie ndio tuone news hapo. Dada yangu akamwambia, dakika moja, kwa choo, shop. Kutoka kwa choo akaniambia, akatoka kwa choo akasimama kwa mlango hivi akaniambia, Monica, kuja uone. Na mimi nikasema, oh, mimi sitaki kuona. Nikamuuliza nini? Akaniambia, kuja uone vitu kama mahindi zimetoka. Alikuwa na kansa ya fibroids. Mama Mage anajua sana. Nikamwambia, wewe mimi sitaki kuona. Nikashika simu, ilikuwa ile kamulika mwizi. Mama Mage, pigia pasta umwambie tumepata muujiza. Dada yangu amefanywa operation na Mungu mwenyewe. Mama Mage akapigia pasta simu, sijui vile waliongea. Tukaomba hapa tukasema Mungu ni mzuri. Mimi nikaomba, sijui Mama Mage nao waliomba huko. Kuanzia hiyo siku dada yangu hakuwa anakula. Sasa kumekuwa usiku, hakuwa anakula kitu, mnajua watu wa kansa hakulagi. Akasema, nataka kukula ugali na tunyama tumechanganywa na kanyama. Na ni usiku tulienda kutafuta hizo vitu. Tukakuja tukampikia tukakula sisi zote. Ilikuwa Sunday. Maade na mtu alikuwa amekaa kwa nyumba. Sunday ameoga. Nikamuuliza, unaenda wapi? Naenda kazini. Sikai sasa. Sasa akaenda kazi, akapona mpaka sasa akapona na akatajirika. Amepona na akatajirika. Sasa ni tajiri katika jina la Yesu. Nini niko na mingi sana. Hata ingine nitawapatia ya mwaka hiyo, ni ya mwaka ingine, na nimesahau kukuja na hiyo, na nitakuja na hizo mabarua. Nikagojeka miguu, nilikuwa nabebwa hivi, nikifanya kazi nabebwa hivi, siwezi sasa kutembea. Mimi nikasema hapana, nitaenda hospitali. Kwenda hospitali, daktari nikamwambia, tukaongea naye, akaniambia utafaa upimwe arthritis. Nikasema, arthritis? Akaniambia, Nikasema, nipime. Kupimwa nikaonekana niko na arthritis. Mama Mage, nilikwambia hiyo kweli? Haya, kupimwa nikaonekana niko na arthritis. Pastor, najua nimekuja nimekuelezea. Nikaanza sasa kutetemeka, hii nimekojeka arthritis aje. Mungu, kwani ni nini baya? Ni nini baya? Lakini pastor alikuwa amenipea hii kitambaa nikigojeka arthritis. Nikiwa na arthritis kama sijapimwa. Nikasema sawa daktari, kama niko na arthritis sawa, hiyo ni kitu kidogo. Haya, nikaenda kwa nyumba. Nikashika hii kitambaa, nikaweka maji, nikajipagusa, jipagusa, jipagusa, jipagusa. Sasa nikaenda hospitali ile kubwa, nikaambia Jota, sasa tunaenda ile hospitali kubwa niangaliwe kweli kweli kama arthritis niko nayo. Mtashangaa. Kwenda St. Francis, nikaambiwa hiyo unasema lazima utapimwa damu na 30,000. Damu yako itapimwa mara 4. Nikasema sawa, nikatolewa. Tukiwa na Jonte hapa tunashika hii kitambaa. Nikatolewa damu, nikaambiwa 2. Ikitoka tutapigiwa simu. Tukiwa na Jota tunaomba tu kwa nyumba hivyo hizo wiki 2 tukigojea. Siku ikafika. Sisi tulikuwa hata tunapigia hawa madaktari. Imekuja, imekuja. Mpaka daktari mwenyewe akatupigia akatuambia sasa kujeni imekuja. Kwenda pale sasa tunatetemeka, Jota anatetemeka, hata mimi natetemeka, lakini najua tutaona. Kama Mungu alipona dada yangu, hata mimi itakuwa nimepona. Hivyo ndivyo nilikuwa ninasema hapo nikiwa hapo kwa waiting hiyo ya, si unajua hii waiting hiyo ya inaitagwaje? Kwa lab waiting. Nikapewa pa daktari barua yangu. Sister mwenye alikuwa ananipea ninamuuliza, umepata ugonjwa? Umepata? Saa hiyo eh? Aha, akaniambia, sorry, hatujapata ugonjwa, hujapata ugonjwa. Tukasikana na Jota, tumefurahi. Hatuna ugonjwa, lakini ni sister amesema ujue sio daktari. Kapeleka vitu zetu kwa daktari. Daktari mkubwa pelekea. No. Ni ugonjwa. Tukashukuru Mungu. Tukasema Mungu ni wa ukweli. Na mimi leo asubuhi hata wakati huo nilisema nitakuja kushukuru Mama Mage hapa kwa sababu ya kunionyesha hii kanisa. Mama Mage, nimesema Mungu akubariki. Juu ni wewe ulifanya nijue hii maneno yote. Asante, ni hiyo tu. Lakini sasa nitaita waboi wangu wawasalimie. Najua nita mwenye ninatolea testimony. Hata kuna mama nilimwambia, Mama Mage anamjua, hata yeye nitamlete. Aliniambia mtoto yake anakunywa, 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 nilifanya nini? Nikamwambia itakuonyesha kwenye nilienda. Karibu.
Hallelujah. Wapigie makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jorita, salamu tu, salamu tu.
Oh, praise God. Kumeboeka. Praise God. Praise God again. My name is Joanita. Yeah. Na ninapenda Mungu. Nafurahia Mungu. Yes. Thanks.
Asante sana.
Yes, habari zenyu. Mimi ndio nilikuwa nakunywa kukunywa kukunywa. Lakini sikujua hiyo soda imekuja na mambo. Lakini hiyo soda ilisaidia. Thank you for the church.
Hallelujah.
Asante sana. Hata huyu pastor alikuja kwangu akaniombea, tukasikizana na mama. Nilikuwa nasikia nachukia mama kabisa. Sitaki kumuona, hata nasikia afadhali akuwe amekufa.
Sema ukweli.
Hata nikaambia nyanya yangu nitaua huyo mama, nitamuua. Yes, it was nika depression ilikuwa mbaya. Lakini sasa niko sawa.
Hallelujah. Asanteni sana. Hallelujah. Put your hands together for Jesus. Celebrate the Lord this morning. Celebrate him for those testimonies. Celebrate him for those testimonies in Jesus' mighty name.